Mziki ni mziki tu. Nimeamua kufanya mziki, mimi naimbia kila mtu, hata wanaopenda amapiano pia nawaimbia, lakini this time nimeona niwafanyie hao wanaopenda amapiano, at least nifanye afro kifafa, afro piano, eh? At least watu waweze kupata flavor tofauti kutoka kwangu.
Okay. Idea ya Sumu ningependa kujua pengine ilikujaje, kwa sababu tunafahamu na kuandaa kazi kuna sababu ya msingi msanii anapokuja na wazo. Sumu ilikujaje kipi?
Sumu ni kutokana tu na content ambayo tumeona tu create. Theme ikaja ya mke na mwanaume. Mimi na Marioo tukashauriana tukasema basi tufanye hivyo. Lakini jina la Sumu limekuja after mwanamke, mke wa mtu na sumu. Iko hivyo. Kwa hiyo ndio imekuwa ni rahisi kutengeneza muziki wa staili hiyo.
Haya, Aida ni uko wapi? Haya.
Lakini vile vile sikutaka tutengeneze mapambano.
Marioo Paula, shukeni chini, umefika muda sasa wa kufanya challenge.
Do.
Everybody, Bad Nation team.
Umeelewa?
Tunachomoka kwa nje hapa, tunamaliza.
Imefikia hatua ya imefikia time ya kufanya muziki wa mapiano.
Oya, wana wote kwa nyuma huku. Tunataka tupige Sumu challenge.
Sikuwa na hiyo barrier yoyote ya kusema kwamba siwezi kufanya, hapana. Kwa sababu na support muziki wa kila aina.
Ulisema kwamba ikifika time kwamba utafanya ngoma na Marioo. This time umeanza kufanya kazi.
Gang gang.
Umeona nini kwa wakati huu kwake?
Itakapofika hapo nje inakuwa hivi.
Na ndio maana ukaamua kusema kwamba huu ni wakati sasa wa kuanza kufanya naye ngoma.
Wenye mandinga watafungua milango ya magari itakuwa wazi, umeona wengine watakuwa kwa juu ya mandinga.
Yeye alikualika na wewe sasa hivi unaonekana umemwalika kwenye ngoma yako.
Alafu huku DJ analichapa Sumu, tunagonga challenge yetu.
Kila kitu kina wakati. Nadhani this is the right time. Hakuna reason on that. Kama kulikuwa napata nafasi ningefanya naye toka zamani.
Yes.
Lakini this time nimepata nafasi ndio maana nimefanya naye.
Kiroho mbaya.
Na hii ni ngoma ya pili, pengine itakuwa ni mwendelezo wa Marioo na Kiba kwenye kazi nyingine.
Yeah, hakuna sababu ya kutuzuia kufanya ngoma zingine kama muziki unataka hivyo yani. Kwa sababu uzuri ni kwamba mtu ambaye ulikuwa naye karibu ni rahisi sana kufanya naye ngoma. Mimi mambo yangu, I mean, ofisi yangu iko karibu na nyumba ya Marioo. Kwa hiyo ni kama sehemu yake ambayo pia anapita, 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 akiwa anakwenda katika matembezi yake anapita. Anakuta niko ofisini, kama kimepatikana kitu, wasanii unajua wanapokutana wanafanya chochote. Kwa hiyo kinafanyika.
Kwa mtazamo wako, kuwa trend ni kigezo cha kuwa na ngoma bora au ngoma bora ni lazima pengine tukaona zina trend na vitu kama hivyo?
Wewe mwenyewe ukitaka kutrend unaenda sasa una trend. Subiri. Wewe unanikatisha maswali hata sijajibu kaka. Wewe relax. Sikia. Ukitaka kuwa trend, unakuwa trend hata wewe. Kwa kuna wengine wanalipia, kuna wengine wanakwenda kwa sababu ya uzuri wa kazi zao, kuna wengine wanafika kutokana na uzuri wa kazi zao, watu wanawaangalia. So cha muhimu kwangu mimi muziki kumfikia kila mtu, not just numbers, lakini namba ambazo ziko active, sio za marobot. That's what I want always, na nitaendelea kufanya hivyo siku zote kwa sababu sitaki kujidanganya.
Kwa upande wako wewe Ali, umekuwa ni msanii ambaye unatoa ngoma zinatembea zenyewe licha kuwa siku hizi watu wanafanya promotion. Hujafikiria labda maybe kufanya promotion kwa ngoma zako kuzitia sponsor ads?
Yeah, itakapobidi inawezekana. Itakapobidi itawezekana, na sioni kwamba ni vibaya kufanya promotion kwa sababu end of the day mimi nina product yangu nataka kuitangaza. Japokuwa muziki huwa unajitangaza wenyewe, lakini ni muhimu kiendelea kutangaza muziki wangu pia kupitia kupromote muziki through online huko, ukamfikia kila mmoja wao. Hiyo inawezekana, hakuna barrier katika hilo. Siwezi kujipa mipaka.
Sawa.
Yeah.
Pole sana pia kwa account, kuna wakati tunaona ikipata shida kidogo.
Asante.
Yeah, baada ya kufuatilia pengine tuligundua source ilikuwa ni nini, lakini pia kuweza kuzuia isitokee baadaye tumefanyaje?
Security tu kuzifanya ziwe strong zaidi, lakini kiukweli hili swala wanalijua Ziki ambao wana YouTube yangu, mimi mwenyewe ndio nitadili nao, lakini kiukweli limenidropisha kidogo kwa sababu
Tunapiga challenge ya Sumu hapo nje.
subscribers wamepungua.
Marioo, I see you. Where's Paula?
Kidogo tour yako ya Kenya ilikuwaje?
Paula, shuka huko juu.
Tour ya Kenya ilikuwa fresh na nimeikatisha kutokana na project hii, ila bado naendelea.
Eh? Paula Kajala. Najua ananichungulia dirishani hapa.
Na nimerudi kutokana kwa muda huu.
Shuka chini tumalize jambo letu.
Maybe umefikiria pia kwenda West Africa kwa sababu una mafans. Nikiangalia katika YouTube channel yako watu kutoka Ghana, Nigeria, Niger wana comment sana, especially wa Niger.
Everybody, everybody.
Umefikiria labda kwenda nchi kama Niger ambapo kutoa, kwa sababu una mafans pia, media tour ya.
Kwenda kufanya nini? Sasa unaona, oh, media tour. Media tour tayari nilishafanya. Na hiyo nitafanya tena. Yeah. Yeah, asante sana.